Mashabiki wa Simba, kama mwanachama wa Simba, kwa upande wako kwanza umelipokeaje? Tuanzie hapo.
Awali yote kote, kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Namshukuru sana Mungu wangu nikiwa na afya njema tele. Tumekutana hapa Benjamin Target kwa ajili ya kuangalia hichi kitu walichotuletea Azam Media. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana. Naona sasa hivi zile dua zetu na sala zetu kwa sisi watu wa football tayari zishatimia. Kwa sababu yale makosa ya kibinadamu tena safari hii kushne babuji. Na nikiangalia usajili niliofanya naona kabisa sasa hivi hata mimi mzee wa mipasi milioni sasa nyakati za kunenepa sasa hivi. Sasa nitakuwa mnene kakaangu. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana sana. Nawapongeza sana Azam kwa hicho walicho kiplani, ni kitu kimoja kizuri sana sana sana. Kwa kweli nimefarijika kwa sababu kuna matukio mengine kwa kweli walikuwa wanakatisha tamaa sana. Ukiangalia umesajili vizuri, kuna timu nyingine zinataka naye zijitutumue, zinapata matokeo, lakini unakuta ghafla tu mwamuzi tena anafanya anavyojua yeye. Kwa hiyo at least hii kidogo sasa imezidi kukomaza hata ule mpira wetu. Kwa kweli nimewapongeza sana Azam kwa hicho walichokifanya, na nimeona kwa maelezo yao tayari wako 60%. Kwa bado kama 40 tutakuwa tayari tuna kitu kamili. Kwa kweli nimefarijika sana sana. Hata ile mipasi yangu sasa hivi nitakuwa na hesabu pasi na shaka na yoyote na miball position sasa hivi. Kazi kubwa atakuwa nakwenda na calculator mikubwa ile laptop na nini, nimetulia nayo basi tukakaa. Kwa kweli nimefarijika sana sana katika amra siku ambayo nilikuwa naomba dua kwa Mungu wangu ilitoke tukio kama hili la VAR, Video Assistant Referee. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana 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 sana. So mtu mmoja tu alikuwa akitoka kwake akija na maamuzi yake, akiliamua lake ndio hilo hilo. Sasa hivi tena ile hakuna, watakuwa wako watano mpaka sita mle, kama wote wataamua kwenda tofauti, wataamua kwenda vile, haya. Lakini hii yote kwa yote nimefarijika sana sana sana.
Pasi Milioni, huoni kama hii magiants wa ligi kuu ni Simba na Yanga, na nyinyi ndio ambao mnaongoza watu kulalamika na nyinyi kubebwa kutokana na matatizo ya marefari? Huoni kama hii itaenda kuwashusha chini nyinyi klabu ya Simba na Yanga, ufalme wenu, kwa sababu nyinyi ndio ambao mara nyingi mnabebwa katika haya mambo kuliko timu yoyote Tanzania?
Kwanza namshukuru Mungu. Ukishashiriki sana kumuomba Mungu, nafikiri kuna vitu anakuonyesha. Kwa mfano kama sisi, Mungu aliamua kutuonyesha, kutuletea wachezaji wenye umri mdogo kana kwamba wanakimbia uwanjani dakika zote. Naona kabisa tutapata penalti nyingi kupita maelezo kutokana na wachezaji tuliokuwa nao sasa hivi. Kwa mfano ukiangalia SGR, Joshua Mutale jinsi ninavyomwangalia ile kasi yake na VAR, tutapata penalti nyingi sana sana sana, kwa sababu katika timu ambayo inaongozwa wachezaji wake kuchezewa rafu nyingi ni sisi Simba Sports. Hilo halina ubishi wa aina yote. Simba Sports wachezaji wetu wanachezewa rafu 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 nyingi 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 mno kuliko timu ya aina yoyote. Kwa hiyo naona kabisa kipindi cha kuvuna mipenati mingi tayari kishawadia, tena tutazipata kutokana na video assistant referee VAR. Kwa kweli Azam ili walilolileta, kwa kweli kama mimi hapa mzee wa mipasi milioni nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi sana, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Wachezaji wangu kwa kasi waliokuwa nao, umri waliokuwa nao, naona kabisa yale makosa ya kibinadamu tena hayapo. Kwa hiyo na ndio maana Mungu alifanya kutuonyesha na kuwaonyesha viongozi wangu kwamba wachezaji wenye umri kuanzia miaka 30 kwenda juu, asilimia kubwa wasiwe kwenye kikosi cha namba 1. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana sana. Nikiangalia nilokuwa nao na enjoy. Kwa mfano na kiungo ambaye anapiga pasi ambazo mimi nazozipenda, ana ball position, na ball control, na ball balance. Huyu si mwingine bali huyu sio mwingine bado anaitwa Debora Fernandes Mavambo ambaye mimi nimempa jina la Alipaguti. Ndiye nimempa jina la Alipaguti ambaye anajua kusoma alama za nyakati, anajua kusoma hatari zote. Kwa kweli mimi mzee wa mipasi milioni nimeenjoy, nimefurahi sana nikiangalia pale mbele pale na Steve Mukwala ambaye nimempa jina la CH47, silaha moja ambaye ina design kama ya ndege moja kubwa, lina propeller mbili. Kwa kweli nimeenjoy na furahi sana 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 sana. Nikiangalia golini naye goalkeeper Ayubu Lakred nimempa jina la Jutai, anajua kusoma alama zote za nyakati. Na nikiangalia na Chamo sentafu wangu ule ambaye naye wengi wanasema ukuta wa zege si ukuta nini, mimi nilimpa jina la Alpaslan, mtu ambaye katili, anajua tunahitaji kitu gani kwa nyakati gani. Kwa kweli mimi mzee wa mipasi milioni katika mwaka sasa hivi wa kuwa na kitambi ndio mwaka huu. Yaani kwa kweli na furaha ya ajabu na furaha ambaye iliyopitiliza kupita maelezo. Kwa kweli nafarijika, nafurahi sana sana. Nampongeza sana mwekezaji wangu tajiri kijana Mo Dewji Mo kwa hichi alichokifanya, na anamwahidi Mo kama mimi mzee wa mipasi milioni, zambi zake zote za mwezi Januari, Mpaka mwezi wa 8 tarehe 3 ile siku ya Simba Day nitazibeba mimi. Kuanzia mwezi wa 9 na kuendelea, hizo dhambi zitakuwa zake mwenyewe kwa usajili aliofanya wa kisasa zaidi, wa ubora zaidi, kana kwamba sisi wana Simba tunapita huku tukilinga, tunapita tukijidai, na slogan yetu iko pale pale ya ubaya ubwela. Kwa kweli nafarijika sana, nafurahi mno, na enjoy sana sana sana. Nikiangalia usajili wangu, hata kama nikijisikia njaa njaa, nikitaka kula tu, nikinywa maji tu, njaa kushide, usajili wenyewe tu hatari. Kwa kweli nafurahi, nimefarijika mno, nimefarijika. Ametutendea haki wana Simba, ile kusema kwamba Mo ni rais wa heshima ndani ya Simba Sports, kwa kweli limejizilisha. Kilichobaki tu ombi langu tu kwa mimi Mo Dewji, tupate na sisi uwanja wetu tu wa kucheza naye timu zingine za kwenye ligi, atutengenezee pale Bunju akakamilisha idara zote, basi mengine yote tumwachie Mwenyezi Mungu tu. Dada yangu.
Pasi milioni. Pasi zako zilikuwa zinanogeshwa na kiungo kutoka miamba ya Lusaka, Zambia, Clatous Chota Chama, Triple C. Zilikuwa ukitoa hesabu zako za pasi kwa Chama ndo anakuwa amepiga pasi nyingi zaidi. Sasa hivi yuko kwa wapinzani wenu. Chama sio sehemu ya kikosi cha Simba tena. Watuambie sasa, zile pasi zako bado zitaendelea?